Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Unawaambia nini ambao wanasema kileleni hapanogi mpaka wakae wao?
Tungekuwa tumekaa sisi, hiyo kauli asingesema kwa sababu anajua mbanga yetu ikoje. Kwa hiyo yeye mwache na timu yake apambane na hali yake. Mechi yao imesha ngapi?
1-0.
1-0 kwa Ken Gold. Sawa. Sisi tunawasubiri. Sisi tunawasubiri huku, lakini mimi naheshimu sana mpira. Mimi nawaheshimu ambao wanaongoza ligi kwa sababu kama timu kama sisi, kama Azam FC, kuna timu zingine Coast ameteseka mpaka leo mechi ya 5 sijui ya 6. Kuna timu nyingi ambazo zina uzoefu wa ligi kuu muda mrefu bado zinaendelea kuhustle, lakini Singida mchezo wa kwanza mpaka wa 4 ameshinda mechi zake zote 4, amekusanya alama 12. You wouldn't underestimate such an opponent. Yani ni mtu mzuri, wana wachezaji wazuri, alafu ni kikosi ambacho hakizungumzwi, kina quality nzuri, yani ni timu ambayo imekamilika. Kwa hiyo kusema kwamba eti msimamo wa unogi mpaka wao uto wakae pale juu sio jambo ambalo lina heshima sana kwenye mpira. Ila kwa sababu nao wameanza ligi wamesema, inshallah sisi tunawakaribisha, tunawasubiri. Tunawaheshimu, lakini sasa naona na wao wameanza kukosa adabu.
Semaji, kwani kuna mchezaji yote mnamhofia kuelekea katika mchezo wenu wa dabi kwenye kikosi cha Simba?
Timu gani?
Simba.
Tunaohofia hapana, labda tunaoonea huruma.
Kina nani hao?
Tunaoonea huruma beki zao kesho zile zishibe. Za kushoto na kulia zishibe. Kipa wao avae gloves 3.
Umeona shughuli yake lakini?
Nisikilizeni vizuri. Mimi nawaambieni kila siku Tanzania hii, kila timu ni bora mpaka itakapocheza na Azam FC. Yaani cheza kwanza na Azam FC, ukutane na moto, alafu ndo ujue una timu ya aina gani, ndo uje ukawaambie watu huko kwamba hey, hey. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo sisi tunachoomba beki zao kulia kushoto zile zishibe, kipa avae gloves 3, mshambuliaji wao awe amewekewa dawa za maumivu kwenye kipochi cha umu. Taombea kwa bodi ya ligi acheze na dawa za maumivu kwa sababu mbanga kesho tuna mechi 4 hatujaruhusu goli hata moja.
Kila baada ya dakika ngapi anameza hizo dawa?
Itakuwa transition angalau dakika 5 mpaka 7.
Na msemaji wako?
Huyo sio mtu muhimu. Tuwezi kumuongelea saizi. Yule comedian Mchekeshaji.
wao ni watu wa roho. Na amekuja Zanzibar.
Kwamba yule hana tofauti na Eliud.
Wao ni watu wa roho.
Hawezi wakaja Zanzibar kama ameleta.
Basi tunamkaribisha Israeli. Tunamkaribisha malaika wa mauti huyo aje. Kama yeye ni mtu wa roho, maana yake malaika wa mauti, basi aje. Au kama mpira wa Mzee Ali, haya. Kama mpira wa Mzee Ali. Sawa. Bwana. Ah, wambaje?
Upo mahali pake?
Ah, hii bwana unaambiwa kwanza sharti lake uweke chukuchuku. Ila mimi hilo sharti nimekataa. Hilo sharti nimekataa. Michezo hiyo. Eti msuli huu nifunge nivae chukuchuku. Unapiga fundo kubwa namna hii lakini uipigi chukuchuku.
Inaweza kikapigwa chenga.
We!
Hivyo. Ndio maana ulijiamini kwenda boda.
Yani napanda pikipiki na hapa hata kiruka. Si kama mnielewa. Otherwise sisi tunawatakia heri wachezaji wetu. Waandishi mfike mapema mshuhudie kitu ambacho tutafanya kesho. Na uhakika kwa namna ambavyo tumejiandaa, akipenda Mwenyezi Mungu tutakuwa na wakati mzuri.
Inshallah.
Shukrani.